Cross over and listen to that.
Kwa sababu sasa tutaanzisha Coffee Board Europe. Sasa tumekubaliana vile tutazikamilisha. Nimeonana na msimamizi wa bunge ama spika wa bunge wa huko, na wamenihakikishia ya kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu watakuwa wamepitisha sheria zote ambazo zitahakikisha kwamba taifa letu la Kenya linafaidi kutokana na soko ya European Union. Vile vile juzi nimekuwa pale katika G7 na nilikutana na marais watatu. Rais wa kutoka nchi ya Korea, mahali ambapo bado wameweka taxes ama wameweka duty kubwa kwa kahawa ya taifa letu la Kenya, na nilikubaliana na wao na huyo rais wa Korea ya kwamba vile wanauza mali nyingi Kenya, lazima waturuhusu tuuze kahawa yetu, chai, makademia na mambo ya avocado katika nchi yao. Na tumekubaliana tutakuwa na free trade agreement na nchi ya Korea ndio tuhakikisha kwamba mazao yetu inapata soko zaidi. Vile vile niliketi chini na rais wa India ama prime minister wa India anaitwa Modi, na tumekubaliana na huyo rais Modi kwa sababu tunanunua mali ya zaidi ya dola bilioni 2 kutoka nchi yao ya India, na huko tunauza mazao yetu ni kidogo, na wametuwekea ushuru ya karibu 80% kwa kahawa yetu na chai. Nikamweleza huyo prime minister haiwezekani kuendelea hivi, na tumekubaliana na yeye ya kwamba nitatumana ujumbe tuwe na free trade agreement hasa katika mazao yetu ya kahawa, ya chai, ya avocado na kilimo, tuhakikisha kwamba soko ya India ambayo iko na watu zaidi ya bilioni 1.2 tunapata hiyo soko ndio tuweze kuuza kahawa yetu hata na huko. Vile vile tumekubaliana na rais wa Italy ambaye pia wako na soko kubwa ya kahawa. Nilikuwa huko na prime minister wa kule na tumekubaliana vile tutafanya biashara hiyo kwa pamoja. Kumaanisha ya kwamba vile niliwaeleza nyinyi wakulima wa taifa letu la Kenya ya kwamba kazi yangu, majukumu yangu ni baadhi yake ni kuhakikisha kwamba tunafungua soko zaidi ya wakulima wetu kupata mahali pa kuuzia bidhaa zetu. Na sababu hiyo, kwanza tumemaliza kabisa soko ya China. Sasa wakulima wetu mko huru, na mimi nataka niwaambie watu wa Coffee Board, kwa sababu sasa tutaanzisha Coffee Board, watu wa KPCU na wakulima wale wengine wote, soko ya kupeleka mazao yetu ya kahawa, ya chai, ya maziwa, ya avocado, ya makademia, soko ya China sasa iko wazi, duty free, na hakuna tena kulipa ushuru wakati unapeleka mazao yetu kule China. Mnasema tuendelee ama siendelee bana? Niendelee kufungua hiyo masoko, si ndio? Si ni kazi yangu mlinipatia? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Hata tunapoendelea hivyo, duniani kote, nchi nyingi zinazolima kahawa hufaidika padogo na zao lao. Utajiri mwingi hupatikana baada ya mkulima kuuza kahawa yake, kwani wanunuzi hutajirika zaidi kwa kuchoma, kusaga na kuipa jina na muonekano wa kuvutia, ama ile inaitwa packaging and branding, kisha kuitangaza na kuiuza. Tunapouza kahawa ghafi ama ile ambayo ni raw coffee, basi tunapoteza ajira ya vijana wetu, mapato na vile vile utajiri ambayo inatokana na kahawa yetu.
Hali hii mimi ninasema nikiwa hapa Kirinyaga lazima ibadilike.